Basi tunaendelea pale ilipoishia episode iliyopita. Sasa upande wa pili, Bongwan akawa ameenda kwa Crown Princess, na Bongwan alikuwa ajui Crown Princess ni nani pale, na akawa anafuata order. Akasujudu pale na kutoa heshima kwa Crown Princess, kwa mtu ambaye alikuwa amekaa upande wa gani wa kulia, lakini kumbe yule hakuwa Crown Princess bwana. Basi haraka sana Bongwan akajisahihisha pale na kumgeukia Crown Princess na kuanza kumsujudia pale. Akamwambia, yani Crown Princess, wewe ni binti mdogo sana kiasi kwamba sikukuweza kabisa kukurecognize. Na hilo jambo likamfanya yule princess mwingine ambaye amekaa pembeni ya Crown Princess kuwa uncomfortable bwana. Unajua mtu mwenzio anaambiwa ni kijana zaidi yako, inakuwa ni shida sasa. Sasa kwenu wanawake ukimwambia mwanamke ni mzee bwana inakuwa ni noma. Sasa Crown Princess akaanza kumwambia Bongwan pale ni namna gani anaweza akapata mtoto haraka iwezekanavyo. Na alikuwa anahitaji mtoto wa kiume. Lile jambo likawa limemshtua kwa namna fulani, imagine mtoto wa kiume unaenda kupata mimba mwana. Sasa baada ya ule mkutano pale na Crown Princess, Bongwan akaondoka moja kwa moja na kuelekea kule palace. Na muda huo mfalme alikuwa anapiga kazi na mawaziri walikuwa pale wako tayari wanasubiri. Sasa walivyoingia mle ndani ilikuwa ni wakati wa kesi inaendeshwa sasa. Na mfalme akaoda mmoja baada ya mwingine kuja pale na kupresent mambo yao. Sasa wakati watu wanakuja pale na kupresent vitu vyao, kuna familia moja ya Bwana Kim walionekana kwenye historia kwamba hawakuwa watu wazuri sana kwenye ule ufalme. Na Bongwan alikuwa yuko tayari kabisa kumsikiliza yule mtu aliyetoka kwenye familia ya Kim. Na pale alipokuja mbele na kuanza kupresent jambo lake na yeye, sasa akati wanazungumza pale, inaonekana jamaa kuna vitu alivyoongea ambavyo hawakuvifurahia, mpaka malkia mkuu akaanza kumkonyeza mfalme kwamba achukue action na nini. Mfalme akawa na hasira na anashika kiti na nini. Baadaye mambo yakawa yameisha. Sasa baada ya kila kitu kuwa kimeisha pale, wakati wanatoka wanatembea, mfalme pamoja na Bongwan, mfalme akaanza kumuuliza Bongwan nini kilitokea jana usiku, alimnywesha nini, mbona alijikuta amechanganyikiwa na kulala ghafla, aliweka nini kwenye ile wine? Lakini Bongwan akaendelea kusisitiza kwamba hapana mfalme bwana, ulikunywa wine sana mpaka ukalewa, sikufanya kitu kingine mimi. Na mfalme akasema kwamba inabidi tuangalie vizuri ni nini kilichotokea. Sasa lile jambo likawa limemchanganya zaidi nani, Bongwan. Akaanza kujiuliza kichwani mwake pale kwamba yamkini jana nimepoteza usichana wangu, yaani mfalme amekula bikira yangu, au yani unajua ile haelewi kwamba mfalme amemchanganya zaidi pale baada ya kumwambia kwamba jana ulinifanya nilewe sana mpaka nikafanya vitu vya ajabu. Ni noma mwanangu. Upande wa pili Crown Princess alikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na Bongwan. Alikuwa hamuamini, kuna kitu kikawa kinaingia kichwani mwake kuhisi kama hayuko sawa yule mwanamke, kuna shida sehemu. Lakini kwa namna fulani hivi alikuwa na impression ambayo iko positive kwake pia. Yani alikuwa yuko katikati katikati, nusu nusu, hamuelewi anamuelewa. Moja ikai mbili inasimama. Lakini upande wa pili sasa kuna msichana mmoja hivi alikuwa anaitwa Huajian. Alikuwa anapewa title, yani anapewa nafasi ya juu kutoka kwa Bongwan, na hiyo title ilikuwa inaitwa Noble Consort. Na baada ya kumaliza pale kumsomea nini na kumwapisha pale, Bongwan akachukua mkono wa yule msichana na kuanza kumuuliza yule msichana maswali yanayomhusu bwana mfalme. Sasa akamuuliza yule mwanamke kwamba oya, hivi ni kweli kuna kitu chochote kinawezekana kimetokea jana, mfalme amefanya chochote? Lakini yule mwanamke akamwambia, sidhani kama mfalme anaweza kukudanganya. Kama amekwambia kwamba amefanya, maana yake amefanya. Yaani sisi kiufupi tunajua Bongwan mwamba kabisa ameliwa na mfalme. Mfalme amemkata lingi, mfalme ametoboa tobo. Si mchezo babu. Sasa usiku ule bwana, ghafla kuna assassins, yani wauaji wakawa wameingia pale ufalmeni pale, wakawataki walinzi nini na kuingia kuiba document pamoja na dhahabu na pesa bwana. Sasa baada ya mmoja wa walinzi kushtuka, akaenda kugonga kengele kushtua walinzi wengine. Bwana wale wezi wakaanza kukimbia, wakakimbia kweli kweli. Lakini wakiwa njiani wakamkuta mwanamke mmoja akiwa amebeba mtoto na wakawa wamemgonga yule mtoto, akafanyaje? Akaanguka chini. Yule mwanamke akachanganyikiwa baada ya kumuona mwanae yuko chini, mtoto analia vibaya. Lakini mmoja ya wale wauaji, yale wezi, sijui tuwaite wauaji, wahuni tuseme, akarudi kwa sababu ile sauti ya mtoto bwana ikawa imemgusa. Unajua kuna watu wengine wana roho nzuri hata kama wanafanya kazi ambazo hazihitaji roho nzuri, unajua. Akarudi na kumuokoa yule mtoto bwana, kwa sababu yule mtoto angeendelea kuwa pale chini ilikuwa ni hatari zaidi. Basi akamtoa yule mtoto na kumkabidhi, na baadaye akakimbia kwenda kujificha.
Oya, lakini cha kushangaza tunagundua huyu aliyekuwa assassin huyu ni mfalme Cheojong bwana. Sasa sijajua imekuwaje mfalme kaenda kuwa mwizi tena. Sasa kumbe Cheojong alikokuwa ameenda kule kwenye ile palace nyingine kufanya uvamizi, lengo lao lilikuwa kwenda kutafuta vitu vya thamani zaidi pamoja na document za muhimu alizokuwa anazihitaji, lakini kwa bahati mbaya hakuzipata. Sasa akaanza kuwaza kwamba inawezekana hizo document, kumbuka alikuwa na beef na wale jamaa wa kule kwa Kim, so akawa anawaza labda zimehifadhiwa kwenye villa, yani limjengo la nani la kina Kim. Sasa mfalme wakati yuko kwenye mawazo ndani, anawaza namna gani anaweza kufanikiwa mpango wake ambao jana walishindwa wa kwenda sehemu ambayo sio yenyewe. Bongwana akawa ameingia pale na mfalme alikuwa hataki kabisa kuongea na princess kabisa, lakini Bongwan alikuwa hataki kabisa kumuona mfalme hataki kuongea na yeye. Wewe si ni mume wangu eh? Yule alikuwa yeye na mambo ya sheria sheria hakuna, yeye ni kuvunja sheria kwa kwenda mbele. Unajua wafalme hao wamekuwa wanahitaji kuwa na visheria sheria fulani hivi, wakati mwingine visheria vya kihuni sana, hata kama mtu ni mkeo anafuata sheria eti kuwa mke wa mtu. Lakini yeye lengo lake kubwa Bongwan ilikuwa ni kutaka kujua kama mfalme alikula mzigo jana usiku. Kitu kilichomfanya mfalme awe na tabasamu pale. Akasema wewe ni mke wangu Bongwan, na mambo yameendelea princess, Mambo hayakulala hivi hivi princess. Oya, princess akajua kabisa kwamba hapa mimi nimeliwa. Akakata tamaa kabisa na kuwaza aise, sasa unaye kama ulikuwa na bikra alafu ukaliwa, si unajua jamani? Au wanawake mniambie kwenye comment eti si rahisi kujua kwamba umeliwa. Sasa bwana, kuna jambo uongozi mkubwa sasa kutoka kwa malkia mkuu ukawa ume suspect kwamba princess amekuwa akiact kijingajinga sana, ana act kitotototo sana, michezo mingi. Wakaamua wamchukue na kumrudisha darasani, darasa la umalkia ili aanze kuwa malkia kwelikweli. Sasa tabia zake zinaweza zikaharibu image ya nini ya ufalme. Basi wakaanza kumfundisha pale na nini, lakini bado anazingua. Lakini baadaye akati anapiga zake msosi, akaingia ndani ya kumbukumbu na yale mawazo yakampeleka zaidi kufikiria ule mwili aliokuwa nao. Akaanza kujiuliza hivi, mwenye huu mwili, yani alikuwa na umiliki huu mwili hapo awali, ni kweli alikuwa anampenda mfalme kweli? Sasa sijui kwa sababu yeye anaona hamkubali mfalme, hampendi. Sasa hayo mawazo yakawa yanamjia kichwani. Sasa akati anaenda kufikiria akasema, sidhani hata kama mfalme alikuwa anataka kumuoa mwenye huu mwili, sidhani kama alikuwa anapendana. Na hapo kichwani mwake kagonga kabisa kwamba hapana, mfalme jana hajala kitu, kaniacha kama nilivyo. Akafurahi kweli baada ya kukumbuka, yani ya kuwaza vizuri na kufikiria kwa details. Sasa bwana Bongwana akatoka moja kwa moja na kwenda kwa Crowned Princess au malkia mkuu yule tuseme, ambaye ndio mama yake na mfalme. Na alipofika pale alikuwa na adabu kweli kweli sasa hivi, na malkia mkuu akawa amefurahia kijana kwa sababu amebadilika. Lakini Bongwana alienda pale kwa ombi moja tu, akasema ninaomba malkia mkuu ujaze maji kwenye lile bwawa kuu. Lakini malkia mkuu akasema haiwezekani. Haiwezekani kujaza maji kwenye lile bwawa, sitaki upatwe na matatizo yaliyokukuta pale awali. Lakini Bongwana akasema malkia mkuu, tafadhali mimi naomba hayo maji. Akamwambia sasa vipi nikikuzalia mtoto, nikimzalia yani mwanao, utaruhusu maji yajazwe? Basi Crown Princess pale akakubali na kumkabidhi nini deadline kwamba ndani ya siku 7 uwe umepata mimba. Mpuzi wewe. Sasa upande wa pili Miss Sua Jin akawa ameenda kwa binti mmoja hivi, young lady fulani hivi na kumkabidhi bahasha, na ndani ile bahasha alimwambia huyu mwanamke aweze kubeba mtoto wa kiume. Yule mwanamke akakataa kupata ile ofa. Na hiyo ofa alikuwa ameletewa ili tu kuvuruga kwa mfalme pale, yeye aende akamzalie mfalme mapema kabla ya nani, ya Bongwan, lakini kwa njia za panya sasa. Lakini huyu mwanamke akakataa. Baadaye akiwa peke yake na yeye pia alikuwa na wasaidizi wake, akaanza kukumbuka kwamba yeye ndiye aliyemsukuma princess kuingia kwenye maji kipindi kile, hadi mambo ya makesi na mambo kama hayo yalikuwa yanatokea. Lakini upande wa pili akamwambia pia yule msaidizi wake kwamba usiache au usiendelee kuendekeza sauti za wambea ambao wanasambaza mastori ambayo hayana maana huko mtaani, au vipi? Lakini upande wa pili sasa Bongwan naye akawa anajaribu kumfuata mfalme na kumuuliza bwana Cheojong amsaidie kwa ajili ya kurudia. Bongwan akaamua kumwambia mfalme pale, kumrubuni mfalme kwamba naomba unisaidie, malkia mkuu ajaze maji kwenye nini, kwenye bwawa, tafadhali tafadhali. Lakini mfalme akawa hana interest za kumruhusu kwamba atamsaidia kuongea na malkia mkuu. Alivyoona hivyo akasema, Njia yako moja tu, wewe si mwanaume. Akaanza kuchojoa pale bwana, anavua nguo, kitu ambacho kikamfanya mfalme achanganyikiwe. Na baadaye hatuonyeshi nini kiliendelea, lakini mfalme akawa amekubaliana na kile ambacho Bongwan alikuwa anakihitaji. Sasa baada ya Chiojong mfalme kuondoka pale, Bongwan akaanza kutengeneza mpango wake pale. Akavaa nguo za kiume akisaidiwa na msaidizi wake pale, na akanatoka ili aonekane kama citizen wa kawaida, yani kama raia tu wa kawaida pale. Na yule msaidizi wake akamwambia urudi mapema sana na usifanye mambo ya ajabu huko tafadhali, kwa sababu itakuingiza kwenye matatizo makubwa sana. Na Bongwan akamshukuru sana yule msaidizi wake, lakini yule msaidizi wake alikuwa anashangaa kwamba inakuwaje Bongwan ananishukuru mimi hivi wakati hii ni kazi yangu. Wao wamezoea kwamba malkia anakuwa ni mkali na yuko very strict, yani akisema moja ni X, X ni moja, yani hataki kupindisha maneno. Na akamwambia kwamba sikiliza wewe, mimi ni princess tofauti sana, na ninyi nyote sasa hivi nitawafanya muwe na furaha na nitawatreat vizuri zaidi. Basi muda huo akatoka nje bwana na kutembea kama mwanaume sasa. Baadaye akakutana na kijana mmoja hivi wa kiume naye, na Bongwan alivyomwangalia kwa nguo alizokuwa amevaa, alikuwa amevaa vitu vya thamani sana. Akajua kabisa kwamba huyu atakuwa ni tajiri, young master. Basi Bongwan akaanza kumdanganya danganya pale na kufanya wawe washikaji ghafla ili amsaidie jambo lake. Yule kijana akaanza kubishabisha, lakini baadaye akakubali na kuambatana nani na Bongwan. Sasa sijui Bongwan anaenda kufanya mission gani hapo, lakini ndio hivyo sasa. Sasa wakati wanatoka pale inabidi watoke getini na wawapite walinzi. Na ili uweze kutoka lazima uwe na nini, na beji ya kutokea ambayo kama kimbao fulani. Yule kijana nobleman tumuite, akawa ametoa kile kibao chake, wakakiangalia pale na nini, lakini ilipofika zamu ya kijana wetu, yeye alikuwa hana, akaanza kuzugazuga pale. Na alijua hapo watanishtukia, mara akamweka mshikaji mkono begani, wakajua hawa washikaji tu, haya nenda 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 kama umesahau ya kwako. Basi wakatoka bwana na kwenda nje kabisa. Sasa walipofika nje Bongwan akamtandika yule kijana nobleman na kumfanya azimie, akatoka na kwenda peke yake. Sasa bwana, baada ya kutoka pale na kwenda kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa ina vitu vya thamani, na lengo lake lilikuwa ni kwenda kuiba baadhi ya vitu mle. Sijajua kwa nini alikuwa anataka kwenda kuiba. Story itatuendelea kutuonyesha au vipi? Sasa hata kama alijifanya kwamba yeye ni mwanaume, wanawake wengine walimshtukia na kuhisi kwamba huyu ni mwanamke. Sasa siku ile bwana akawa amefanikiwa kufanya ule mpango wake na kutoka na baadhi ya vitu vya thamani na vitu kama hivyo, na akawa amejijumuisha na wenzake na kutandika sana kilevi. Lakini upande wa pili, eneo lile lile, mfalme alikuwa na kikao na kaka yake ambaye anamwamini sana, na wakiwa wanaongea pale wakawa wanazungumzia mambo yao mazito ya kipindi hiko, unajua. Na wakati huo pia walikuwa wanatengeneza plani nzito kwa ajili ya kuwapoteza au kuwaua watu wote ambao wamekuwa wakiendesha mipango ya rushwa kwenye mji wao, hasa viongozi wa serikali yao pamoja na watu wale ambao wako kwenye nafasi za juu juu. Lakini kitu walikuwa hawana cha muhimu sana ni Chief Guard General, unajua. So walikuwa wanataka kutafuta huyo mtu ambaye atawasaidia kwa ajili ya kuendesha operation yao hiyo ambayo walitaka kuanza kuikimbiza. Lakini muda huo sasa, ghafla bwana, Bongwan akiwa amelewa mbaya bwana, akawa ameingia pale kwenye kile kikao. Na mfalme alivyoona akawa ameshtuka na kuona hii si sura ya princess hii. Na princess alivyoshtukia vile, Bongwan akakimbia haraka, lakini alikuwa amelewa kumbuka. Mfalme ikabidi afanye mpango wowote kwa sababu alikuwa ameshaogopa kwamba inawezekana alikuwa pale kwa muda mrefu anawasikiliza na amesikiliza siri zao zote. Na akasema hapa cha muhimu zaidi ni kumfanya atulie huyu mwanamke, otherwise ataharibu plani yetu yote. So mfalme akainuka kwa hasira, akachukua panga lake pale na kujiziba usoni ili asijulikane kama ni yeye, akakimbia na kwenda kumtafuta nani? Bongwan. Sasa sijajua alikuwa anaenda kumuua, kwa sababu kumtuliza mtu unamtulizaje? Asiongee vitu vyako, maana yake hapo ni kumuua. Sasa kama unamchukulia na panga si mchezo. Bongwan alishtuka sana baada ya kuona mwamba amekuja na panga pale, na kwa sababu alikuwa amejiziba uso hakujua kama yule nani ni mfalme. Jamaa akachomoa panga na kumwekea usoni Bongwan. Lakini pia mfalme alikuwa hana uhakika kwamba Bongwan amesikiliza kila kitu ambacho wao walikuwa wanazungumza pale. Lakini wakati mfalme anataka tu kumtia panga, Bongwan akapiga kelele kwamba uta regret unachotaka kukifanya, utajutia maisha yako yote. Lakini yeye kichwani mwake alijua huyu ni mwizi tu, Akaanza kutoa vile vitu vya thamani alivyoviiba na kuanza kumkabidhi kwamba chukua, haya chukua. Lakini mfalme akawa anajua kwamba Bongwan anajaribu kusogeza muda mbele ili yeye asimuue haraka. Lakini Bongwan akajua kabisa kwamba huyu hataki pesa. Baada ya kuona jamaa hashoboki na zile hela hata kidogo, akaanza kujifanya anataka kupigana kwamba mimi ni mpishi mkubwa sana. Nimempikia rais, nimewapikia wanajeshi na vitu kama hivyo, huwezi ukanitisha chochote hapa. Haya, njoo tupigane, njoo njoo hapa tupigane. Mfalme alimind kweli, yani kuona kina act kijingajinga vile. Lakini ghafla bwana, muda huo sijui panga likawa limetokea wapi, haijulikani limetokea wapi, likapiga kile kitambaa ambacho mfalme alikuwa amejifunga usoni bwana, na kumfanya sura yake ionekane. Lakini ghafla kwa haraka sana akaziba sura yake kwa mkono mmoja, mkono mmoja akiwa ameshika panga. Lakini kabla Bongwan haja process ni nini kimetokea hapo, kuna kijana akatokea hapo bwana, akiwa na nguvu za kutosha yani. Wakaanza kupambana pale na mfalme bwana, wakaanza kuzichapa na mapanga ni shwa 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 shwa. Lakini mfalme ilikuwa ni ngumu sana kupigana kwa sababu alikuwa anatumia mkono mmoja, mkono mwingine inabidi afanyeje, ajifiche, wasije wakajua kwamba mfalme alikuwa anataka kumuua princess. Unajua ingekuwa ni noma kwake kama mfalme eti unasikia mfalme amemuua princess. Sasa Bongwan kumbuka alikuwa amelewa, akawa anawashangilia pale eti twende twende, si unajua tena. Sasa huyu jamaa akawa ameshtukia kwamba huyu weak point yake ni soni, kwa sababu anaziba sura yake asionekane. Sasa akaamua kwa kuingia pale na nguvu zaidi za kufanyaje ili aweze kumtandika aone sura yake. Lakini wakati wanaenda kutandikana pale, taa moja wakawa wameikata kutoka juu bwana, ikawa inaanguka, na wakati wanataka kuichoma wote panga zao zikawa zimeichoma ile, na ikawa iko katikati na ninginia, wao wako kulia na kushoto. Lakini muda huo bwana, wale vibaraka wa mfalme wakawa wametokea pale, wakamzingua yule kijana bwana, na ikawa ndio msaada wa mfalme kufanyaje, kutoroka pale. Mshikaji akajaribu kwenda kuwa trace, kuwakamata, lakini wakawa wamepotea bwana. Lakini pembeni yake alikuwa tu Bongwan ambaye amelewa vibaya. Sasa walinzi wakawa wamekuja haraka sana pale, na yule kijana akajielezea pale kwamba yeye ni mtoto wa fulani bin fulani ambaye alikuwa ni mmoja wa viongozi wa juu kabisa wa ule ufalme, akawa amemuokoa malkia pale pale. Baada ya kusikia hivyo, kwa sababu yule alikuwa ni mtoto wa mkubwa, wale wakamsujudia pale nini na mambo yakawa hivyo. Wale wanajeshi walivyoondoka pale wakakimbilia moja kwa moja mpaka kwa mfalme na kutoa taarifa ni nini ambacho kimemkuta malkia kule na vitu kama hivyo. Lakini kumbuka, mfalme moyoni mwake akawa anawaza kama malkia amejua chochote kinachoendelea. Yani Bongwan amefahamu kwamba yeye anasuka mpango gani, unajua So akaamua kutengeneza mtego kwa ajili ya Bongwan in case akawa anajua chochote aingie kwenye huo mtego, na akasema kwamba siwezi kuchukua hatua yote mpaka pale nitakapo verify kwamba ni kweli amepata taarifa hizo na anajua kila kitu ambacho tumezungumza. Lakini upande wa pili pia likaja gari la kumbeba princess, na gari lao kule enzi hizo mwanangu, anaingia yeye kwenye hilo mkokoteni, wahuni wanashika mbele nyuma na huko na huko wanambeba yani. Sio gari kama hilo Toyota IST. Basi wakamchukua pale Bongwan na kwenda naye moja kwa moja mpaka ufalmeni kule, na yule mshikaji yule aliyomokoa malkia akawaambia wale walinzi wote kwamba tafadhali naomba msitoe hii taarifa kokote kwamba Bongwan au princess alikuwa amefanyaje, amekuwa attacked, alishambuliwa na wahuni. Baada ya hapo akambeba Bongwan na kumpeleka moja kwa moja mpaka chumbani kwake na kumwambia yule maid kwamba tafadhali naomba muangalie princess. Sasa akati anaangalia sura yake ya mdogo wake Byung-in, akaanza kukumbuka siku moja ambapo mvua ilikuwa inanyesha sana na princess alikuwa amekimbia na kutoroka huku akilia peke yake. Byung-in ndiye aliyemjali sana princess. Byung-in sasa ndio yule kijana aliyepambana pale kwa ajili ya kumuokoa princess ili asije akauliwa na mfalme, bila kujua kwamba ni mfalme ambaye alifanyaje, alikuwa anataka kumuua. So kumbe historia yao na Byung-in hijaanza leo, imeanza zamani sana. Na hapa ndo tunaanza kujua kwamba mmiliki wa huu mwili alikuwa hataki kabisa kuwa mwanamke au mke wa mfalme. Alikuwa anataka kuishi tu kwa amani, yeye mwenyewe na maisha yake na familia yake, aolewe na mwanaume mwingine tofauti na nani, na yule mfalme. Sasa Byung-in baada ya kumuona dada yake akiwa kwenye maumivu kiasi kile, aliumia sana na kuteseka moyoni mwake mno, kwa sababu kwa muda mrefu sana. Sasa kumbe bwana, kwa sababu ya hayo yote siku ile wakati mvua inanyesha, jamaa akawa amemfuata kwa sababu naye alikuwa anampenda sana princess, akawa amemchumbwa. Hayo ni yale yaliyopita. Sasa dada mtu anakumbuka kilichotokea. Usije ukachanganya hapa au vipi? Upande wa pili sasa ilikuwa imeshafika asubuhi. Bongwan akawa anaamka akiwa amechoka vibaya, na wasaidizi wake wakawa wanamlisha pale, wanamtuliza, malkia tulia, wanampa msosi. Lakini Bongwan alikuwa hayupo kwenye mudi hata kidogo ya kula. Lakini mmoja wa wasaidizi wake akasema kwamba mtukufu princess, Byung-in jana alikuleta hapa. Na hapo sasa Bongwan akasmile baada ya kugundua kwamba aise, kumbe kuna mtu alinisaidia. Lakini wakati muda huo sasa Anapata kile chakula akakumbuka kwamba aisee, hiki chakula sio kizuri kivile yani. Na akili kama imemjia kichwani kwamba anataka kula chakula cha kileo, yani chakula alikotoka, yani sio maisha ya huku ya kizamani. So akatuma taarifa kwa mpishi mkuu wa ufalme pale kwamba anataka kula tambi za Kiitaliano, zikiwa na cheese, yani zikiwa zimepikwa kweli kweli, yani kisasa yani. Sasa bwana, hao mashefu walikuwa ni miongoni mwa mashefu bora kabisa yani nchi nzima. Ndo mashefu ambao walikuwa wanapikia pale ufalmeni pale. Lakini jamaa walivyopika zile tambi, kusema kweli Bongwana hakufurahia hata kidogo. Akawarudisha wapike chakula kingine vizuri zaidi. Hawakuweza kumridhisha hata kidogo, mpaka mashefu akawa amechanganyikiwa vibaya mno kule jikoni bwana. Baadaye Bongwana akaamua kwenda mwenyewe jikoni, akaanza kukagua vitu, anaangalia jiko, anaangalia vitu vinavyotumika kule, sijui visu na vitu kama hivyo. Na wapishi kule jikoni waliogopa sana kwa sababu malkia hajawahi kuingia jikoni hata siku moja. Lakini walikuwa hawajui kwamba huu mwili ni cover tu, lakini ndani yake kuna bonge la chef, bwana Bongwan. Lakini chef alimchukulia poa sana Bongwan na akajua kabisa kwamba mtu kama Bongwan hawezi kuwa anajua kupika bwana, anawezaje kuwa anajua kupika? Lakini sasa akaamua kuwatishia pale, akachukua kisu pale cha chef pale na kuanza kukizungusha kitaalamu vibaya mno mpaka wale wapishi mle jikoni wakawa wanaogopa sana kuona kwamba malkia anaweza akajikata. Bwana we, akaanza kutengeneza msosi, akachukua karoti anaikata kitaalamu vibaya mno. Wote wakawa wamesimama pale wanashangaa, ni nini anafanya malkia? Ni nini anakwenda kukifanya? Anataka kutoa nini? Oya, alifanya vitu kwa usahihi vibaya mno kiasi kwamba hadi head chef yule, yani mpishi mkuu, akaona kwamba malkia anamletea dharau. Sasa baada ya Bongwan kupika msosi wake na kuondoka nao pale, head chef yule, yani mpishi mkuu, akaamua kutoka pale alipokuwa na kwenda kutest chakula cha nani? Cha Bongwan bwana. Akachukua kijiko na kuonja bwana. Alivyoonja ile ladha na utamu wa ule msosi ukamchanganya vibaya mno hadi akaangusha kijiko bwana. Akasema kwa mara ya kwanza ndiyo nime experience chakula kikiwa fresh na kitamu vibaya mno. Na kwa mara ya kwanza kwenye historia pale ndipo sasa beef noodles, yani tambi za nyama zikawa zimezaliwa. Oya. Si mchezo mwanangu. Alivyokuwa anakula chakula chake alikuwa satisfied vibaya mno kwa sababu alikuwa na enjoy chakula chake cha kileo. Na yule maid, yani msaidizi wake, alikuwa amesimama pembeni akimwangalia princess akiwa amefurahi sana. Naye akawa ameonja kile chakula na kusema, princess, hiki chakula ni kitamu sana. Sasa bwana, muda huo mfalme akawa ametokea pale. Na mfalme akawa amekuja kuhakikisha kama Bongwan hajui chochote. Akamuuliza Bongwan kwamba ni nini kilichotokea jana usiku. Bongwan akawa anajua kabisa kwamba mfalme anajua kwamba jana usiku alilewa na akaletwa na watu nyumbani. Sasa ikabidi amzingue pale mfalme na kumwambia kwamba bwana, ondoka bwana, mimi unani interrupt wakati ninakula, eh? Kwa nini uniingilia wakati napiga msosi? Msosi mtamu kiasi hiki. Na mfalme kichwani mwake anasema, ah, kwa nini huyu princess anajua sana kudanganya? Akaamua kuondoka pale sasa akiwa na maswali mengi sana kichwani mwake kwamba princess kwani amekula nini ambacho kitamu kiasi hiko, eh? Sasa je, unataka kujua nini kitakachoendelea baada ya hapa? Basi usiache kuangalia episode inayofuata, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye video hii hapa.